Yes, leo pia kwenye E-News tuko na Foby. Foby ni miongoni mwa wasanii wakali tu wa Bongo Flava, is a great artist, lakini pia ni great performer na ni mwandishi pia wa nyimbo tofauti za wasanii ambazo zimeshatoka na zimefanya vizuri kwenye radio na kwenye TV, na leo anasema ataacha kazi hii ya kuandika kazi za wasanii kwanza.
Yes, Foby anasema kwamba wasanii wengi wamekuwa wakimzingua kwenye swala zima la malipo. Msanii mmoja hapa akiwepo ni Hamisa Mobetto ambaye aliwahi kumwandikia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Hero. So amesema sasa hivi amejipanga vizuri na amekuwa tayari ameandaa mikataba ambapo atakuwa anaingia na wasanii hao pale ambapo wanataka au mwandikie ngoma. So leo tuko na Foby, mwangalie pia ikiwa anafunguka zaidi.
Kumbuka mtu wa mwisho kumwandikia wimbo ni brother Banana Zorro. Wimbo wake mmoja unaitwa Sitani. Yeye ndo mtu wa mwisho kumwandikia, yani na ambayo imetoka. Kwa sababu unavyosema unamwandikia mtu ni lazima wimbo unakuwa umetoka. Huwezi kuzitaja nyimbo ambazo hazijatoka. Kwa hiyo nyimbo ambazo nimeandika na mara mwisho kutoka ni ule wa Banana Zorro unaitwa Sitani. Ule ndio wimbo wa mwisho kabisa. Yeah.
Nani na nani ambao wamefika kwenye chukizo kubwa sana la moyo wako mpaka ukaona sasa natakiwa niache hii kazi kwa sababu hii kazi haina manufaa, au natakiwa niweke misingi mingine ambayo inaweza ikawa bora zaidi?
Kiukweli yani tangu nianze ni wengi sana ambao nilikuwa disappointed na wao. Wengi sana. Kama mtu kama Hamisa. Huyu mimi sikugombana naye tangu mwanzo, alinimention, alifanya nini, lakini kuna kitu sijakielewa. Unajua ni mtu anayekuleta kwenye kitu fulani cha kukupa mafanikio, unaweza kumfananisha na baba au mama kwenye ulimwengu wa kumtoa mtu duniani, unaelewa? Kwa mfano kama mimi namuita C91 Kanjenje, namuita daddy wa muziki kwa sababu ndio mtu ambaye alinitengenezea ngoma ya Star, alinilea kabla, amenitobolesha. Kwa hiyo hata nikifanya kazi na producer gani, still C9 nitamuheshimu kama baba, ndo alonitobolesha kwenye muziki. Lakini unakuta mtu eti mimi kwa sababu nilikuwa nahitaji mileage na nini, kwa hiyo unamwambia mtu hebu tufanye wimbo, anakuambia hebu ngoja nifikirie kwanza. Ufikirie, mimi ndo nimekutoa kwenye game, nimekufanya ujue kuimba, ulikuwa hujui kitu chochote, nimesumbuka na wewe na clip zipo. Kuna
Nani huyo? Nani huyo?
dada yenu, dada yenu.
Dada yako wewe hapo, nani huyo?
Mimi sio dada yangu sasa hivi. Huyo ni dada yako wewe bro, labda.
Nani huyo? Nani?
Si nishakutajia bro huyo mtu.
Dada yako Hamisa au?
Dada yako wewe.
Hamisa Mobetto.
Dada yako wewe. Sema bongo bro. Bongo babaya sana. Yaani unajua mtu anakuwa yani kipindi anahitaji kitu, unaelewa? Anakuja kama nini, yani ukihitaji chochote kwake unaweza ukapata kwa muda huo. Sema tu si wengine hatunaga roho mbaya za hivyo za kuingilia sehemu nyingine. Tunaamuaga tufanya kazi na kuondoka. Ila ikifika ashafikia yeye malengo ndo tayari yani text zenyewe anajibu, kimtumia leo anajibu baada ya siku 5. Wakati huo mwanzoni, kwa sababu mimi naweka comparison wakati tupo kwenye sehemu ambayo yeye anahitaji kitu, huyo mtu anahitaji kitu, na sehemu ambayo tayari ashafanikiwa. Wakati anahitaji kitu message yani imetua tu tayari shajibiwa. Ikifanya hivi tayari, lakini akishapata mafanikio basi tena. Kwa hiyo sasa hivi kiukweli ndakuwa si nimeacha kuandikia watu bila mikataba.
Umechafukwa.
Nimechafukwa mno. Yaani sasa hivi hata aje nani bana nahitaji wimbo sijui nini bana, mikataba hii hapa, tusaini mikataba. The way you get more money, the way I get more money too.
Unasema?
The way you get more money, the way I get more money too.
Umechafukwa.
Sana.
Hutaki tena.
Yaani simwandikii mtu wimbo bila mkataba sasa hivi kabisa.
Vululu umenivuruga sielewi, nipelekwe hospitali nikichezea kipondo, lazima lazwe chali, nitali kisondo, nikabwe makabali, sikaachi kando na ntampali kapalipa, niziache ndondo. Uno,